Hivi unafahamu ni kwa namna gani maneno yako unayoongea mwanzoni mwa siku yanaweza kuathiri siku yako? Maneno unayoongea mwanzoni mwa siku yanaweza kuifanya siku yako iwe bora zaidi au iwe mbaya zaidi. Sasa kuna kitu ambacho neno la Mungu linasema kuhusiana na jambo hili. Na siku ya leo ninakukaribisha ujumuike nami tupate kujifunza ni kwa namna gani maneno yako yanaweza akaijenga au kuiharibu siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Maandiko yanasema kama hivi, kama unataka kupenda maisha na kuona siku njema. Sasa si lazima tu iwe wingi wa siku, lakini hata kwa siku husika, yani siku moja. Neno linasema hivi, kama unataka kupenda maisha, unataka kuwa na siku njema, basi hakikisha unayoongea unaongea maneno mazuri. Wengi wetu tumeona ya kwamba unapoamka asubuhi huwa watu wana tabia ya kukuuliza vipi, umeamkaje, unaendeleaje? Na kwa bahati mbaya bila kujua watu huwa wanaongea yale ambao yanatoka tu akilini mwao haraka haraka. Utasikia mtu anasema kwamba kumekucha na makucha yake. Mwingine anasema kama hivi, bora ya jana kuliko ya leo. Bila kujua yale unayoongea tayari yanaenda kuathiri siku ya leo, yanaenda kuathiri hiyo siku unayoianza. Unaanza siku na kuitamkia vibaya, usitegemee kuona mambo mazuri yakiambatana nawe katika siku hiyo. Lazima ujifunze kuongea vyema. Lazima ujifunze kuitamkia vizuri siku yako. Maandiko yanasema, atakaye kuona siku nzuri, basi na uzuie ulimi wake usinene hila, usinene mabaya. Unapoamka asubuhi, jambo la kwanza mshukuru Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Alafu tamka jambo kwa ajili ya siku hiyo. Sema, hii ni siku njema, siku ya leo nitaona wema wa Bwana. Tamka ukiri fulani kuonyesha ya kwamba katika siku hii uliyoianza ni siku ambayo utaona mambo mazuri. Tamka ukiri wa ushindi ya kwamba yale ambayo sikukamilisha jana leo nitayakamilisha. Tamka kuhusu fursa zitakazopatikana. Tamka kuhusu baraka ambazo zitaambatana nawe. Tamka lililo jema, kwa sababu kile unachokisema ndicho kinachoambatana nawe katika siku nzima. Unakuta mtu ameamka asubuhi na lawama na malalamiko. Asitegemee katika siku hiyo ataona mambo mazuri. Siku nzima inaambatana na lawama, inaambatana na malalamiko, inaambatana na kushindwa na kutokufikia malengo. Lakini kama tukijifunza kutamka yaliyo mema, kutamka yaliyo sahihi, kutamka ya imani yanayoendana na neno la Mungu juu ya maisha yetu, juu ya biashara, juu ya ndoa, juu ya watoto, juu ya masomo, juu ya chochote kile ambacho unacho kipo chini ya uangalizi wako, basi ninakuhakikishia siku hiyo itakuwa ni siku nzuri. Unapoanza siku, usianze kwa lawama, usianze kwa manunguniko. Anza kwa kutangaza uzuri wa Bwana juu ya siku hiyo, kwa sababu neno limesema, atakaye kuona siku njema, basi na auzuie ulimi wake usinene mabaya. Kwa hiyo tamka mema, tamka mazuri, tamka ya ushindi, na Bwana atayatumia hayo unayoongea kuyafanya kuwa halisi katika siku yako. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikia comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.